Alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu wapendwa wa chaneli ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Leo nipo katika darasa hii, nitaelezea kuhusiana na darasa la mahaba, darasa kuhusiana na mahaba. Cha kwanza kabisa, kabla hujaanza kazi yoyote, lazima ulete istighfari. Istighfari yani astaghfirullah mara 100. Baada ya istighfari mara 100 utamswalia Mtume mara 100. Baada ya hapo, ukishamaliza hapo ndo kazi inatakiwa ianze. Lakini kabla haijaanza kazi, lazima uwe na majina ya mtu ambaye unamuhitaji. Mfano unataka mtu akupende, kwa hiyo lazima uwe na majina yake, pamoja utaandaa na kitu chenye utamu wa asili, mfano mikate ile inafaa au maepo yale unayachukua yale, utakuwa katika kazi yako. Lakini lazima upatikane ubani unaitwa zuhura, mashtaka pamoja na maka, au kikosa unaweza ukapata udi aina matunda au didua, ambayo hizo udi au ubani hizo utakuwa unafukizia hicho kitu chenye asili ya utamu huo. Cha kwanza unataja jina la Mwenyezi Mungu ya wadudu mara 1000. Kila ukifika mara 100 unatia nia juu ya mtu yule unavyotaka akupende. Utanuia kupitia kitu hiki kilivyokuwa kitamu, basi fulani binti fulani au fulani bin fulani anione mtamu kama atachokula hichi kitu kilivyokuwa kitamu. Baada ya hapo utasoma surati Nashrah au wengine wanaita Alam Nashrah. Wengi huwa wanaidharau, lakini hiyo Alam Nashrah ina mambo makubwa sana katika upande wa mahaba, kumfanya mtu akupende hata kama akupendi. Hiyo Alam Nashrah, baada ya kusomea ile jina la Mwenyezi Mungu ya wadudu, utakuja utaisoma hiyo Alam Nashrah mara 30. Kila mara 10 unatia nia. Kwa hiyo utaanza kwanza kutanguliza lile jina la Mwenyezi Mungu ya wadudu mara 1000, kila mara 100 utakuwa unatia nia. Baada ya hapo utakuja utasoma na hiyo Alam Nashrah mara 30 kama inavyoonekana hapo katika picha. Nadhani kila mmoja anaifahamu Alam Nashrah. Utasoma kwa mtindo huo. Ukishatoka kusoma sasa hivyo vitu kamkabidhi yule mtu unayempenda. Wallahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtu huyo atakupenda kamithli majinuni, mfano wa mjinga, atakupenda na kukupenda kupitiliza. Pia unaweza ukataka uzidishe zaidi sasa, ufanye labda ndo kumzidisha, sijui kumkomoa. Ehe. Cha kwanza ukishasoma ile jina ya wadudu mara 1000 utasoma na hiyo surati Alam Nashrah. Baada ya hapo utasoma kuna jina la nanilii jini mmoja anaitwa Beduh. Huyo jini kazi yake yeye kumfanya mtu, kumlipua mtu kimahaba. Hilo jina ya Beduh utalitaja mara 1000 pia nalo, ya Beduh, ya Beduh mara 1000. Kila mara 100 unatia nia kwa kumwagiza yule kiumbe aende kufanya kazi hiyo, kumlipua mtu kimahaba. Hapo hapo unaweza ukaiongezea na aya ambayo inasema baada billahi minashaitani rajim, walqaitu alaika mahabbat minni allahumma inni as'aluka an tulqiya mahabbati fulani ila mahabbati fulani alwah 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 alajal alajal ajal asa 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 barakallahu fikum wa alaikum. Kwa wale ambao wanataka labda kufahamu zaidi darasa hilo au kumtafuta shekhe kwa ajili ya darasa hilo, anaweza kutafuta kwa nambari zetu 0622124812. Kwa wenye matatizo mbalimbali tofauti na darasa hili, labda una mambo yako ya kazi tofauti na hii kazi, unaweza ukatutafuta kwa nambari hizo nilizozitaja. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.